Maria wa Misri, mfano wa Mungu ulihifadhiwa ndani ya.
Utangulizi. Utubuji ni zaidi ya kutupilia mbali kosa ulilolitenda. Ni safari ya kurudi toka kifoni kwenda uzimani katika ushirika na Mungu na wanadamu. Utubuji huu wa kweli wa kutamani marithiano na Mungu huivunja minyororo yote inayotutenganisha na Muumba wetu ambaye kwa neema anao uwezo wa kuyabadilisha maisha yetu. Kanisa limetuinulia mifano ya wanadamu walioweza, lakini kwa neema ya Yesu Kristo tu, kupata msamaha wa dhambi na makosa yao. Mfano kama huu ni wa mwanamke mtakatifu mtawa Maria wa Misri. Mtakatifu Sofroni, patriarka wa Alexandria, ndiye aliyerekodi kuhusu maisha ya mwanamke huyu wa ajabu baada ya kuelezewa na mtawa Mzee Zosima jinsi alivyokutana na Mtakatifu Maria wa Misri jangwani Palestina, karne ya 6. Zosima yule mzee mtawa alikuwa ameenda jangwani wakati mmoja wa mfungo mkuu. Kwa siku 20 alikuwa akitembea jangwani ng'amboni mwa Yordani. Ghafla akatazama na kukiona kivuli cha mtu aliyeonekana mkavu wa nyama iliyokuwa uchi na nywele nyeupe kama theluji. Aliona akitoroka machoni pake, lakini alikimbia kwa muda mpaka ambapo mfano huu wa mtu ulisimama mahali pa kijito na kuita, "Padre Zosima, nisamehe kwa ajili ya Bwana. Siwezi kukugeukia, mimi ni mwanamke na sina nguo." Zosima alimrushia vazi lake la juu liitwalo raso, akajifunika na kumgeukia. Mzee Zosima alishangaa sana kusikia mwanamke asiyemuona tena akimuita kwa jina lake halisi. Zosima alimsihi sana kwa muda mrefu amwambie yeye ni nani, mpaka wakati ambao ulikuwa mgumu kulitupilia mbali ombi lake, na hivyo ikabidi afunguke na kumwambia yote kuhusu maisha yake, ila jina lake hakumwambia. Alimuonya asimwambie yeyote kumhusu mpaka atakapokufa. Maisha ya Maria wa Misri. Alikuwa mzaliwa wa Misri na alikuwa jangwani sasa kwa miaka 47. Akiwa na umri wa miaka 12, alijitoza katika uzinzi, ukahaba na kudumu katika maisha hayo ya anasa kwa miaka 17. Huku akiwashwa na mapenzi yake ya uzinzi, siku moja akaliona meli lililokuwa liking'oa nanga kuelekea Yerusalemu kwa ibada ya usujudu wa msalaba mtakatifu na muhuishaji wa Kristo. Hakuwa na hela za kulipia nauli, na kwa matamanio yake ya kwenda kuliko na umati alikojua kuwa biashara yake itanoga, alipeana mwili wake kwa wahudumu wa meli na hivyo kutimiza azma yake ya kufika mji mkuu mtakatifu wa Yerusalemu. Baada ya hii miaka mingi ya kuishi katika anasa hata za ulevi, mwili wake ulikuwa umejawa na joto la uzinzi na hakuwa anafanya tena kama biashara, bali kwa njia ya kutosheleza joto la mwili wake tu. Walipofika Yerusalemu, alianza kutafuta na kulala na wanaume, hata wengine wakiwa ni watu wa kuheshimika katika kanisa na jamii, lakini kwa urembo wake walijipata kuanguka katika majaribu yake. Siku ya kuusujudia msalaba ilipofika, alifuatana na umati ulioelekea katika kanisa la Kaburi Takatifu kwa usujudu wa msalaba mtakatifu. Aliwafuata na kujaribu kuingia nao kanisani humo, lakini nguvu zisizoonekana zilimzuia mlangoni asiweze kuingia hata baada ya kujaribu mara yasiyopungua 3 ya kung'ang'ana kwingi. Kwa hofu nyingi, alitazama na kuiona ikoni takatifu ya Mama wa Mungu. Kwa machozi mengi, alianza kuwaza jinsi huyu mzazi Mungu alivyoweza kuyashinda Ya ulimwengu kwa unyenyekevu na wema mwingi maishani mwake. Huku akijitazama yeye mwenyewe na maisha yake ya anasa, alimsihi mzazi Mungu kumpa nafasi aingie kanisani humo angalau ausujudie msalaba mtakatifu na muhuishaji wa mwanawe na Mungu wetu Yesu Kristo kabla ya kuondoka na kwenda atakakomwelekeza. Kwa unyenyekevu mwingi, baada ya kukubaliwa kuingia, alijiunga na waumini wengine waliokuwa tayari wamo kanisani. Alitubu makosa yake na kuusujudia msalaba kabla ya kutoka mlangoni palipokuwa na ile ikoni. Alimshukuru mzazi Mungu na hapo akasikia sauti, utakapovuka Yordani utapata amani iliyo ya kweli. Huku akitoka kuelekea alikoelekezwa, mtu asiyejua alimpa hela 3 na akazitumia kununua mikate 3 na kuondoka. Alifika Yordani jioni ya siku hiyo. Asubuhi ya siku iliyofuata alipokea mwili na damu ya Kristo katika monasteri ya Mtakatifu Yohana na hapo baadaye akauvuka mto. Wakati alipokuwa akivuka mto wa Yordani, alikuwa amebakisha mikate 2.5. Baada ya muda, mikate hiyo ikawa migumu sana na alikuwa akikata kidogo tu ya kujiweka hai. Kwa miaka kadhaa aliishi tu kwa hiyo mikate na baadaye akaanza kuishi kwa mimea na matunda tu mikate ilipoisha. Kwa hiyo miaka 47 akiwa jangwani, majaribu mengi ya kurudia mambo ya kale yalimwandama kama mazimwi yaogofiayo, lakini kwa machozi mengi na kuomba yalitupiliwa mbali kwa neema. Wakati mmoja Zosima alimuona akiwa ameinuliwa juu huku akiomba bila kushikiliwa na chochote kionekanacho. Alimsihi Zosima amletee ushirika wa mwili na damu ya Kristo mwaka uliofuata katika ufuo wa Yordani na akamhakikishia kuwa atakuja kupokea. Zosima alibeba vipaji vitakatifu mwaka uliofuata na kwenda alikoagizwa. Alimuona yule mwanamke akivuka mto kama nchi kavu baada ya kufanya ishara ya msalaba juu ya maji. Baada ya kupokea ushirika mtakatifu, Zosima alimsikia akisema, "Sasa Bwana, umruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa maana macho yangu yameuona wokovu wako." Kisha akamsihi Zosima kurudi tena mwaka uliofuata katika kijito walichokutania mwanzo. Zosima aliporudi mwaka uliofuata, aliupata mwili wake mahali pale walipokutania mwanzo. Aliyaona maandishi mchangani juu ya mkono wa huyu mwanamke yaliyosoma, "Padre Zosima, uzike hapa mwili wa Maria mnyenyekevu. Rudisha udongo udongoni. Nililala Aprili 1, jioni ya siku ya mateso ya Kristo baada ya kushiriki fumbo takatifu." Hapo ndipo Zosima alijua mara ya kwanza jina la huyu mwanamke na kushangaa kwamba alifika kwenye hicho kijito siku hiyo hiyo alipomshirikisha kwa vipaji vitakatifu, mahali ambapo palimgharimu yeye siku 20 kufika. Kwa usaidizi wa simba aliyekuwa akiiraba miguu ya ule mwili uliofunikwa na lile vazi alilompa, Zosima aliuzika mwili wa mtakatifu huyu wa ajabu, Maria wa Misri. Zosima aliporudi monasterini mwao, aliwahadithia wengine kuhusu maisha ya Maria na yale aliyoyaona kwa macho yake. Hivyo basi, Bwana huwatukuza wenye dhambi warudio kwake. Makumbusho yake. Maria wa Misri hukumbukwa Aprili 1 na pia Jumapili ya 5 ya mfungo mkuu. Kanisa humuinua mbele ya waumini siku hizi kama mfano wa utubuji. Maria alilala mwakani wa Bwana 530.
Maria wa Misri, mfano wa Mungu ulihifadhiwa ndani yako, e Mama.
Kwa maana ulijitwika msalaba na kumfuata Kristo. Kwa kufanya hivyo ulitufunza kukana mwili, maana unyauka, lakini tutunze nafsi kwa kuwa ni ya milele. Hivyo basi roho yako e Mama Maria yashangilia pamoja na malaika.